Piga hiyo. Soma
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, tuanzie mstari wa 6.
Ayubu sura ya kwanza. Ndio
Ilikuwa siku moja ambayo wana wa Mungu
ambayo wana wa Mungu
walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
wameenda kumpa ibada Mungu, wameenda kumpa heshima Mungu. Kama hivi wewe leo ambavyo umekuja mahali hapa kujihuzulisha mbele za Baba, sema amen.
Yes. Amin.
Hapa hujaja kujihuzulisha kwa Eric, hapa hujaja kujihuzulisha kwa mtu yeyote, umekuja kujihuzulisha kwa Mungu. Yale ambayo Mungu atakupatia yatakuwa ni sehemu ya baraka ambazo Mungu alikuandalia kupitia kujihuzulisha kwako.
Yes.
Ukiponywa mshukuru Mungu, na hakika leo utaponywa, hutaondoka na ugonjwa hapa.
Amina. Amina.
Bwana asema, sema amen.
Amina.
Wangapi hapo tayari kuponywa leo? Leo utaponywa kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Hautakuwa hivyo ambavyo ulikuwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu wangu anaenda kushughulikia afya yako.
Yes.
Mungu wangu anaenda kushughulikia matatizo yako.
Amina.
Mungu wangu anaenda kukuinua.
Amina.
Hautakuwa hivyo ambavyo ulikuwa, lakini usiache kumpa Mungu ibada.
Amina.
Usiwe Mkristo jina.
Yes.
Usiwe Mkristo jina.
Amina.
Kuwa Mkristo halisi. Na ndio maana ukija kuangalia wote wanabarikiwaga, afu vilokole vinakuwa na maisha magumu.
Yes.
Kwa sababu gani? Vilokole vina kiburi. Saa 3 yeye yupo nyumbani anasema, we mimi na chai ninywe kwanza ndo niende kanisani. Ibada inaanza saa 3. Ndo na mimi na chai hiyo saa 3. Tutafanana? Tutafanana? Tutafanana?
Hapana.
Ndugu zetu hawa, marafiki zetu hawa Waislamu, wao ibada kama ni saa 7. Sema amen.
Amen.
Unaenda dukani kwake kununua bidhaa, anakuambia subiri, natoka huko sasa hivi nusu saa nisubirie nakuja. Sema amen.
Amina.
Anakimbia mbio, anaenda kumpa Mungu heshima, afu ndo anarudi kuendelea na kazi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja mimi nafanya sana kazi na Waislamu sana.
Amina. Amen.
Hata anayetupambiaga hapa ni Muislamu. Anayetupambia hapa madhabahu yetu ni Muislamu. Anayepamba hii madhabahu ni Muislamu. Na ukienda popote ukimwambia kuhusu Eric anaweza kuchapa na vibao.
Yes.
Anaweza kuchapa na vibao. Ole wako mseme vibaya Eric akusikie. Huyo ni Muislamu. Ole wako mseme vibaya Eric akusikie. Utanyoka naye. Anapambaga hapa, anapamba. Tena kipamba hadai hela. Anasema nikipamba kanisani kwako Eric napataga tenda vibaya mno. Tenda zinamiminikaga.
Amina. Amina.
Kwa madhabahu yangu mimi ni yako Eric.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kijana wangu mmoja nilimuita siku moja anachomelea manondo kwenye ofisi moja hivi, nilipomwambia chomelea, akawa anachomelea, amepanda juu anachomelea. Nikashangaa ameshuka haraka haraka, amevaa koti lake haraka haraka, amenawa mbio anakimbia. Nikamwambia, unaenda wapi wewe? Unaenda nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi. Mbio akakaa karibu nusu saa, nashangaa anarudi. Ulienda? Nilikuwa nakimbilia msikitini. Mlokole mteja akija nikamwambia, ndio biashara imenoga leo, siendi kanisani, wateja ndio wamenizidi. Uongo kweli?
Kweli.
Atuseme ukweli. Ndio maana Mungu anashinda kuwazidisha. Anasema nikimzidisha huyu kwa kaofisi kadogo ka genge ameacha ibada yangu, anaendelea kuuza. Kwa kaofisi kadogo ka M-Pesa ameacha ibada yangu, Jumapili amefungua. Kwa kaofisi kadogo ka duka ameacha ibada yangu. Kwa mtaji mdogo wa 500,000 amenisahau. Je, huyu mtu nikimpa mamilioni si atanisahau kabisa?
Amina.
Huyu nikimpa milioni 100 huyu tutapotea. Kuna watu wengine walipopata hela na salamu zilibadilika kwa wachungaji wao. Haya baba, nakuona upo. Tuko pamoja, usione tu mambo mengi. I know daddy. Najua daddy nakupenda, lakini majukumu, Mungu amenibariki na majukumu mengi sasa hivi. Lakini usijali, tuko pamoja. Nitaangalia vile ambavyo Mungu atanisaidia, nitakusupport kidogo. Angalau na wewe ujisikie wewe ya wao na Mungu sasa. Si ndio daddy, au sio? Na sisi wachungaji, amina, ubarikiwe. Sio Eriki. Eriki ni moto mwingine. Mimi sishoboki na hela yako.
Kafie mbali na hela yako. Mimi nataka hapo umheshimu Mungu wangu, umpe heshima Mungu wangu, umpe Mungu ibada.
Amina. Yes.
Mimi fedha yako hainisaidii kitu, kinachonisaidia ni roho yako kwenda peponi, kwa sababu hata bila fedha yako naweza nikaishi, kwa sababu bila fedha yako naweza nikatembea, bila fedha yako naweza nikapambana.
Amina. Amina. Yes. Amina. Yes. Ndio.
Ninachotaka uwe na heshima kwa Mungu kwa jina la Yesu. Acha kiburi, acha kiburi.
Amina. Yes.
Mwambie fedha yako isimfanye mtu awe mtumwa wako. Fedha yako ikufanye wewe upende Mungu zaidi.
Amina.
Watu wakishakuwa na vihela ndo basi salamu zinabadilika. Salamu zinabadilika. Zinabadilika. Leo nilikuwa napiga mahesabu ya biashara zangu, wiki nzima nilikuwa busy na mizigo. Kwa leo Jumapili nimepata chance, lakini nitaituma sadaka yangu kwenye simu utaiona. Hivi kwa inaingia akilini? Pointi haina miguu, haina mikono, haina kichwa, haina sura, pointi yako. Mimi nilifikiri nikasema, Baba nimebana kwenye kampuni ninapofanyia kazi. Baba nimebana kwenye serikali ninapofanyiwa kazi. Sijaja si kwamba nimependa, ni kwa sababu ya ajira niliyo nayo. Kanisani amenibana, lakini nitajitahidi Baba, Jumapili inayokuja tutakuwa pamoja. Wewe ndio unafaa.
Amina.
Unajikontrol mwenyewe, unasahau kuweka ratiba yako vizuri, wakati ajira ni ya kwako, kazi ni ya kwako, biashara ni ya kwako, bado Mungu unataka uwe baada ya muda wake. Ngeukia mwenzako, acha kiburi. Mwambie acha kiburi. Shetani anasema nimetoka kuzurura zurura huko duniani, nimeona watu wa Mungu wamejihuzulisha, wanapiga goti mbele zako, wanakuabudu, wanakupa heshima.
Yes.
Mungu anamwambia, je, umemwona ndugu yangu mwanangu Ayubu? Hakuna mtu aliye mkamilifu kama Ayubu hapa duniani, hayupo.
Yes. Amen.
Alafu si tu mkamilifu, mcha Mungu. Simame, mkamilifu maana yake hana dosari, hana kasoro, hana mawaa, hana ila, yani hana kasoro.
Amen.
Unajua kwa tunasema akana kasoro, yani moyo wake Mnyakyusa ametikisa kichwa sema hapana, umekosea. Ndio hivyo hivyo mimi najua cha juu juu. Sema amen. Yani hana huyu, hana ila, hana mabaya, hana. Sinaongea na mtu. Ayubu, yani fedha zake hana kiburi na fedha zake, hana jeuri, bado yuko nomo. Endelea.
Anasema Shetani naye akaenda kati yao.
Anasema shetani naye akaenda katikati yao.
Bwana akamuuliza Shetani,
Bwana akamuuliza shetani, hujaona kwamba upo kanisani?
umetoka wapi wewe?
Wenzako wanasema ibada ya leo ilikuwa nzuri, mwingine anakuambia ibada ya leo yani mimi sijapenda. Nini? Kuna watu wanatembeaga na mashetani, wanamilikiwa na mashetani.
Yes.
Kuna watu wanapenda control ibada. Yaani anataka akifika kanisani anaangalia saa. I know, oh, that time, oh, okay. Hii muda naye mchungaji anaenda sana sana. Yaani wanamfanya kama wao ndo miungu watu. Na tambui huyo mtu wiki nzima hakuonekana kanisani. Yuko busy na kazi za kanisani. Jumapili kumpa Mungu heshima hata kutembea na muda. Atamwabudu Mungu saa ngapi hajui. Atasifu saa ngapi hajui. Atakaa na Mungu kwenye kikao na Mungu saa ngapi hajui. Ataongea na Mungu saa ngapi hajui. Anasubiri majibu ya Mungu saa ngapi hajui. Yeye anachojua tu mambo yake yametimia. Kiburi. Biblia inasema shetani naye alienda kujihuzulisha katikati yao.
Yes.
Endelea.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Ndipo Bwana akamjibu, shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka duniani Na katika kutembea huku na kule, kisha Bwana akamwambia Shetani, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu?
na kusema, natoka katika kuzunguka duniani, na Na katika kutembea huku na huku na huku. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye.
aliye kama yeye duniani.
Nataka uwe mojawapo kama Ayubu kwenye familia yako, waseme hakuna kama yeye, hakuna kama wewe.
Amina. Yes. Amina. Yes.
Nataka uwe kama Ayubu ndani ya kampuni lako.
Amina.
Ukikaa kwenye kampuni usipokuwepo, kampuni lisheki.
Yes.
Sema napokea.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ukikaa kwenye biashara usipokuwepo, watu wahuzunike, waseme yuko wapi, anatuhudumiaga vizuri.
Ndio. Yes.
Waseme yuko wapi, ana kinywa kizuri.
Amina.
Waseme yuko wapi, oh, tunampenda, ana mabaya mtu wa watu, tusipomuona tunajisikia vibaya.
Ndio. Yes. Amina.
Kuna mtu mwingine usipokuwepo anasema hey, asante Yesu, leo hayupo, maana umekuwa kero. Leo nakuondolea ukero kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu mwingine hata asipokuwepo kanisani unasema asante Yesu, kanisa limepungua. Kero. Kwa sababu yeye ni ovyo ovyo tu.
Amen.
Pokea neema ya kuwa na kibali mahali pako.
Amina.
Pokea neema ya kuwa na kibali ndani ya ndoa yako.
Napokea.
Hata usipokuwepo mwenzako akonde, aseme hakika kuna kitu kimepungua.
Yes. Amina.
Umesafiri umeenda mkoani kusalimia, umemwacha mume wako, mume wako anasema leo napumua na nenepa kidogo. Ukiondoka siku mbili mambo yaharibike kwa sababu una nafasi yako. Ayubu alikuwa ni mojawapo ya watu ambao wanategemewa kwenye mambo ya kiroho.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mke wako ameondoka una relax, mume wako anaondoka una relax. Ndio nafurahi sema leo napumua, maana yake wewe uliondoka na matatizo. Hujawahi kuona kuna baadhi ya watu hata akiondoka kwenye maisha yako, unaona kuna mambo yanaanza kufunguka. Umeshajua hilo? Maana yake ni watu wana kasoro, wanakuambukiza na wewe kasoro kao. Kuna watu wengine akiondoka kwenye maisha yako usilie, furahi, piga makofi.
Amina.
Yaani ukiona mtu ameondoka, kachinje kuku kula, sema asante Yesu. Japo ni rafiki yangu nilimpenda, lakini ngoma na yenyewe ilikuwa inanifanya nishindwe kwenda kanisani. Muda ibada ndio inakuja kupiga story, muda ibada ndio inakuja kuleta umbea, muda ibada ndio inakuja kuleta zogo. Asante Yesu, nakushukuru Baba kwa sababu umeniondolea rafiki ambaye alikuwa sio.
Amen.
Sinaongea na mtu. Kuna mtu mwingine kidogo kwenye maisha yako, toa sadaka madhabahuni.
Amen.
Chukua laki katoa sadaka madhabahuni, chukua milioni toa sadaka madhabahuni, chukua 10,000 toa sadaka, chukua 5,000, chukua buku toa sadaka madhabahuni, mwambie Yesu nakushukuru umeniondolea mwiba. Umenielewa ninachosema?
Amen.
Lakini hautakuwa wewe kwa jina la Yesu.
Yes.
Mahali popote utakapokuwa, nafasi yako itaenda kuonekana kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Hautakuwa hivyo ulivyo kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Acha kuogopa.
Amen.
Mungu atakuwa sambamba na wewe.
Amina.
Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Mungu atafurahia uwepo wako. Mungu atafurahia kuhusika kwako.
Amina.
Mungu atafurahia ushirika wako.
Yes. Amina.
Mungu atafurahia uwepo wako. Kuna watu wengine hata wakifa, wazazi wengine analia tu kwamba alikuwa ni mtoto, afanye nini?
Amina.
Halina faida. Nataka usiwe wewe.
Amina.
Nataka usiwe wewe.
Amina.
Nataka nafasi yako asiwepo mtu wa kuiziba.
Amen.
Ukiondoka kimeondoka kitu.
Amen. Yes.
Oh, kuna watumishi wa Mungu walikufa.
Yes.
Alipokufa watu walienda kwa wakuhani, walienda kwa mitume akina Petro, wakasema tazama hizi nguo ni yeye ametushonea, tazama hili gauni ni yeye ametutengenezea.
Yes. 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 Ndio. Amina.
Hakika huyu mtu ni wa maana, hakustahili kuondoka, wakati wake ulikuwa bado.
Yes. Yes. Yes.
Tunaomba huyu mtu arejee.
Amina.
Ndio maana nasema pata watu walio sahihi ambao wakati mwingine ukiondoka wataanza kuugua kwa ajili yako ili usiondoke urudi.
Ogopa sana na watu ambao wamekuzunguka, ambao ukiondoka wao wanawaza ameacha shilingi ngapi. Halo?
Amen.
Ameacha shilingi ngapi kwenye account? Hebu kaangalia, yaani mnahangaika na msiba, yeye anahangaika na ameacha shilingi ngapi? Ile hati ya nyumba iko wapi? Ipo karibu. Hebu tuichukue. Ile vipi ile shamba lile la Mtwara? Nani alikuwa nalo hivi? Tumpigie simu mapema. Yaani ndio mtu atakata roho hapo. Mfukoni alikuwa na shilingi ngapi? Okay. Alikuwa na 50,000. Okay, hey, oh, basi tasaidia. Awazi. Lakini mwingine akiondoka, watu wanasema usipige simu kokote. Usimwambie yeyote kama amekufa. Tulia. Siamini kama huyo amekufa. Siamini. Usipige simu popote. Tulia kwanza. Subiri kwanza, subiri, subiri. Subiri tumuite Mungu, subiri.
Amen. Amen.
Hapana, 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 haiwezekani. Hapana, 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 hapana wewe Mungu wewe. Hapana Mungu unanidanganya. Mungu unanijaribu, unanijaribu baba, unanijaribu. Hapana. Huyu hawezi kufa. Hapana, hapana. Hebu hapana, hapana. Hebu ita kundi lile la maombi lile, ita kundi la maombi lile tuone. Usiwaambie kuna nini, waambie tu njoni. Halo, njoni nyumbani mara moja kuna jambo. Wamefika pale, hebu tufunge mlango, funga mlango. Tumuite Mungu lisali moja tuone. Tuone kama hataamka huyu. Lakini tuna watu wa ajabu ambao Mungu mwenyewe hawaelewi, afu ndio aliyekuzunguka. Ukifa, hey, alo mama ametotoka, amekufa sasa. Mjomba amekufa. Shangazi amekufa. Rafiki yangu, kakaangu yule ameshatotoka. Afu mwisho ndo nakumbuka mchungaji, kuna mchungaji anaitwa Eriki. Alo mchungaji. Mchungaji amekufa. Amekufa saa ngapi? Tumempeleka hadi mochwari. Hivi kweli mna akili? Mko timamu nyinyi? Mnajielewa nyinyi? Kwa nini? Kwa sababu yani kuna watu wakikuzunguka wanaweza kwa sababu ya wewe kuondoka haraka, hata kama wakati wa kuondoka ukufika. Kama ungeelewa ungepiga makofi.
Amina, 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 amina.
Kuna watu hawakubali, wanasema huyu mtu alikuwa ni sehemu ya furaha ndani ya kanisa, huyu mtu alikuwa ni sehemu ya furaha ndani ya familia. Hatuwezi kuruhusu aondoke hivi hivi, lazima tuombe kwanza.
Amina.
Watu wanaenda, mpige kiongozi wako, anafunga mlango, anamuita Mungu wake, anamuita wewe fulani, njoo, njoo, jasho namtoka, njoo, jasho namtoka, njoo, jasho namtoka, njoo, njoo ile sala ya kwanza, njoo sala ya pili. Anaona hii ngoma nzito hii hapa na imeondoka kikweli kweli, hii ni mapenzi kabisa, imeondoka.
Yes.
Kuna ngoma zingine zinaondoka sio mapenzi ya Mungu. Nakwambia ukweli. Unafika unaiangalia unasema hii nikiita inaweza ikarudi. Lakini watu walioizunguka ile ngoma ni watu wa aina gani? Wana sifa gani? Mwambie mwenzako waliokuzunguka unaowapa kipaumbele ni watu wa aina gani? Mungu anafurahishwa na maisha ya Ayubu.
Amen.
Anasema hakuna aliye kama Ayubu. Ishi na watu ambao wanatambua thamani yako, wanaijua thamani yako, hata ukipokuwepo wanapungukiwaga na kitu.
Yes. Ndio. Amina. Amina.
Unaondoka, hakuna anayejua thamani yako, hakuna anayejua. Unaondoka unafikiri unamkomoa mtu, afu ndio watu wanashangilia. Wanasema hey, asante Yesu. Oh, ribo saka power. Yanda rabashika. Siku mnanielewa vizuri? Anasemaje Ayubu?
Anasema kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani.
Anasema hapana mmoja. Hebu pokea huo upako kwa jina la Yesu.
Amina.
Nataka kwenye biashara zako asiwepo aliye kama wewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina, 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 amina.
Nataka kwenye utendaji kazi yako asiwepo aliye kama wewe kwa jina la Yesu. Hata chakula ambacho nakipika asiwepo aliye kama wewe kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Yaani mwanaume akila chakula chako aseme hakuna anayepikaga kama huyu, barikiwe sana.
Ndio. Amina, amina, amina.
Hakuna anayepikaga kama huyu mke wangu. Oh, mke wangu ni mke wangu.
Yes.
Akiniandaliaga msosi na kula kweli kweli.
Yes. Amina, amina.
Unaandaliwa chakula, mume wako unamwandalia na akamwambia, ah, bwana ningekula mgawani.
Si ni mbaya hiyo?
Amen.
Hivi imagine piga mahesabu mume wako afurahie kula mgahawani kuliko kwako. Si ni mbaya?
Mbaya sana.
Hivi imagine unafanya kazi moja na mkurugenzi wako, mkurugenzi wako anasema nalo hili sina, natafuta namna gani ya kuliondoa kazini, maana yake hauna kitu ambacho kitamfanya awe sehemu yako. Leo pokea hicho kitu kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Pokea kibali kwenye biashara yako. Pokea kibali kwenye biashara yako. Pokea kibali ofisini kwako. Pokea kibali kwenye jamii yako. Pokea kibali ndani ya kanisa. Pokea kibali kwenye mahusiano. Kila mahali ambapo unakuwa uwe na kibali.
Jesus.
Yaani hata kama kitu chako hakina thamani kiwe na thamani hata kwa vitu ambavyo vimezidi thamani.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sababu anayefanya kitu kiwe na thamani ni Mungu mwenyewe kwenye mioyo ya watu.